Habarini asubuhi jamani. Tunashukuru sana kwanza kwa ushirikiano mnaonesha kwa Makumbusho ya Taifa la Tanzania katika kuhabarisha umma kuhusiana na shughuli za Makumbusho ya Taifa. Leo hii tumekusudia kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu Mwalimu Nyerere Marathon msimu wa pili mwaka 2023. Na habari hii iweze kuwafikia wananchi wote wa Tanzania lakini pia walio nje ya nchi. Ni kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi yake ya Makumbusho ya Taifa la Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeandaa mbio za hiari kwa awamu ya pili zijulikanazo kama Mwalimu Nyerere Marathon, ikiwa ni mwendelezo wa programu ya miaka 10 ya kuenzi na kusherekea urithi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ndiye baba wa taifa. Mbio hizi za hiari za Mwalimu Nyerere zinatarajiwa kufanyika tarehe 30 Septemba 2023 huko Butiama mkoani Mara. Lengo mahususi la mbio hizi kwa mwaka huu wa 2023 kwanza kabisa ni kutangaza historia ya baba wa taifa, kukuza utalii wa ndani na kuhamasisha mazoezi ya viungo ili kujenga afya njema na kuongeza kipato kwa jamii na kwa mtu mmoja mmoja, na hasa eneo ambalo marathon hii itafanyika, yani Butiama. Aidha, kwa upekee kwa mwaka huu 2023 mbio hizi zinalenga kukusanya fedha na vifaa kwa ajili ya kuandaa na kuweka onesho maalum kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, hasa wasioona na wenye uono hafifu, kwa kutumia matumizi ya sauti na nukta nundu katika makumbusho ya Mwalimu Nyerere kule Butiama. Kwa hiyo kiupekee kabisa kwa mwaka huu tunatarajia matokeo ya marathon hii ni kuwekwa onesho maalum ambalo litatoa fursa kwa watu wasioona na uono hafifu na wengine wenye mahitaji maalum walau kujifunza na kuexperience historia na urithi wa baba wa taifa. Kwa hiyo tunatoa fursa kwa wote. Mbio hizi pia ni za kipekee kwa sababu zinahusisha siku, mwezi na mwaka aliozaliwa Mwalimu Nyerere, yaani tarehe 13 Aprili 1922. Kwa hiyo kutakuwa na mbio za kilomita 22 zikiwakilisha mwaka aliozaliwa baba wa taifa. Kutakuwa na mbio za kilomita 13 zikiwakilisha tarehe aliyozaliwa baba wa taifa, na kutakuwa na mbio za kilomita 4 zikiwakilisha mwezi aliozaliwa baba wa taifa. Kwa hiyo naona kwa upekee wake kuna watu watakimbia kilomita 22 kwa maana wakizungumzia na kusherehekea ule mwaka, lakini kuna wengine watakimbia kilomita 13 kwa maana ya tarehe, na wengine 4 wakiwa katika lile eneo la tarehe ambayo alizaliwa baba wa taifa. Na njia kuu itakayotumika katika mbio hizi ni barabara ya Butiama kwenda Busega ambayo Mwalimu Nyerere aliitumia kwenda shule ya msingi kila siku na kurudi nyumbani kwake. Aidha,
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.